Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Allen Sniper kama kawaida, tunakutana tena kwenye Trending Chapter. Niko na my brother from another mother, Mausha Prasta, lakini behind the camera naitwa Comic Cliff.
Cliff Mashoti.
Yes. Yeah man.
Yeah.
Bwana, moja kati ya story kubwa ambayo of course is a good thing, ni kitu kikubwa na Mungu amebless, unajua.
Yeah.
Yes, brother amerudi tena. Hali yake sasa hivi imetengamaa, imekaa vizuri na amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Professor J, Professor Jize is back again, brother.
Yeah. Mzee wa Mitulinga. Yeah, man.
Yeah, of course alikuwa na ni kipindi kigumu sana ambacho amepitia, unafahamu eh?
Yeah.
So kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo amezuka hapa katikati na vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni kwamba Mungu amejahalia, unafahamu.
Yeah.
Na mara ya mwisho kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ilikuwa ni Januari 23, yeah, mwaka 2022, lakini siku ya jana ameandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Oh yeah. Mwaka 2022. Yeah. Yeah. E bana, ni habari njema sana kwa sisi wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, wadau wa hip hop au sio?
Yeah.
Lakini pia wakali au wadau wa siasa pia. Ni taarifa nzuri kwa ndugu yetu huyu hapa kwa sababu anaendelea vizuri. Kama tunavyojua ameweza kuugua kwa takriban zaidi ya siku 460 au sio? Toka Januari mwaka jana 2022 mpaka jana anaweza kushare taarifa njema na sisi kwamba anaendelea vizuri.
Yeah.
Na kitu ambacho nimekipenda na ameonyesha ukomavu mkubwa sana hususan kwenye engo ya siasa, lakini kama mtu mzima ambaye anajitambua ameweza kuzingatia itifaki wakati anatoa shukrani zake zile pale, au sio?
Yeah.
Profesa Jay ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha na kumjalia afya njema na kumpigania uhai wake, lakini baada ya kumalizana na shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu akaweza kuelekeza shukrani zake za pili kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu walikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanalivalia njuga swala la kupambania afya yake kwa gharama zote, lakini pia na kuhakikisha kwamba anapata huduma ambayo ni nzuri kuanzia hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini mpaka hospitali za nje ya nchi, si ndio?
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Lakini cha tatu kaenda kushukuru kiongozi wake mkuu wa chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama wanavyopenda kumuita Kamanda Freeman Mbowe, pamoja na wanachama wengine waandamizi wa chama na wadau wote wa chama cha Chadema. Ndio shukrani za tatu zilikuwa pale. Shukrani za nne zikaenda kwa wananchi wote kwa michango yao, na amekiri mwenyewe kupitia ukurasa wake Instagram kwamba ile michango ambayo wananchi wa Tanzania kwa mapenzi yao, mashabiki wake wa muziki walijitolea, iliweza kusave sana bills kabla serikali haijaingilia kati kuweza kugharamia gharama zote za matibabu yake.
Yeah.
Mwisho kabisa akaenda kwenye familia yake kuanzia mke wake pamoja na kaka zake, dada zake, au sio, na wadogo zake kiujumla, walivyokuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mwanetu anapata nafuu na anarudi kama kawaida, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni itifaki. Kwa hiyo aliwini sana hapo na ameonyesha kwamba yeye ni mkomavu sana. Tunapomzungumzia Professor Jay, by the way, alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi takriban miaka 5 kuanzia 2015 mpaka 2020, na maana kwa mwaka 2020, si ndio? Lakini katika situation kama hii ya mwenendo mzima wa homa ya mwanetu Professor Jay Ankola huyo hapo, ni kwamba ana wimbo wake mmoja ambao unaitwa Naamini Nitashinda. Ni ulifanyika pale Bongo Records chini ya P-Funk Majani.
Yeah. Yeah.
Huu wimbo ukiusikiliza na ukija ukafuatilia mwenendo mzima wa taarifa zilizokuwa zinamhusu Professor Jay na homa yake, ndio kuona kwamba niga kama alikuwa anajitabiria hivi, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ni mfundi sana kujitabiria maisha yake, na kama tunavyojua muziki hususan wa hip hop ni uhalisia wa maisha, si ndio?
Yeah.
Mwanetu alishaimba ndio mzee sio mzee, lakini tukaja tukaona moja, yani ilikuwa ina mahadhi ya siasa, kwa sababu alikuwa anajua kwenye ndoto zake za maisha anawiwa kuwa mwanasiasa, akafanya vizuri kwenye siasa.
Na ikatokea.
Lakini pia Naamini Nitashinda, wimbo ambao una faraja ndani yake. Naamini hata yeye mwenyewe ilikuwa ni playlist yake kipindi bado anaugua ile homa kali kabisa, alikuwa anakumbuka mashairi yake na kuamini kabisa Mwenyezi Mungu anaweza kumwezesha na akashinda. Kitu kizuri sana, au sio?
Na hapo hapo kuna ngoma pia ile ambayo alifanya na Diamond Platnumz inaitwa wapo mahakamani hivi, afu Diamond ni mwanasheria wake na nini, unajua unayehukumu ni wewe.
Yeah. Kideo chake kama wapo magereza, wapo mahakamani hivi. Yeah, unayehukumu ni wewe.
So ukisikiliza pia ile track, kuna vitu vingi sana ambavyo jamaa amevizungumza, walinisingizia sijui na nini na nini, nimepata hivyo, unajua, na ndio vitu ambavyo of course vilireflect wakati jamaa Anapitia kipindi kigumu, mambo mengi sana yalizungumzwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukizisikiliza track zake pia kuna vitu ambavyo kama alishajizungumziaga na vimekuja kutokea. Final tunamkaribisha brother.
Yeah, of course Professor Jay, wadau waliopitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ye mwenyewe ameweza kueleza kabisa aliweza kukaa ICU takriban siku 127, au sio? Zaidi ya miezi 4 kama sio 5 kabisa.
Yeah.
Ni siku nyingi sana mwanetu. Nilikuwa natafuta hapa huo wimbo ambao alishirikiana na Diamond Platnumz unaitwa Kipi Sijasikia.
Ile ngoma na Diamond Platnumz. Yeah man, vyote yani kama nimevisikia.
Yeah, Kipi Sijasikia. Yeah. Kwa tunavyoishi na muziki ambao tunaofanya kina reflect kile ambacho ndo uhalisia wa maisha yetu. Amewini sana Professor Jay, sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia sasa afya njema zaidi na aweze kuimarika, aweze kupambania gurudumu la maisha kwa familia yake, jimbo lake la Mikumi, ndugu zake, kadhalika hata taifa kiujumla, au sio?
Yeah.
Yeah, imekaa hivyo.
Okay, lakini pia moja kati ya story ambayo imeenda sana, unafahamu ALIKIBA pia alitease kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ni moja kati ya watu ambao wamechaguliwa, ni moja kati ya wasanii ambao wamechaguliwa na Apple Music Africa kurepresent mwezi wa Afrika.
Yeah. Yeah.
Unafahamu kila inavyokuja mwezi wa 5 au ni mwezi wa Afrika.
Yeah.
So Apple kuna utaratibu ambao wamekuja nao ambao ni mpya pia, jamaa wanaadhimisha huu mwezi wa 5 au sio, kama mwezi wa Afrika kwa kusikiliza mahadhi ya muziki ambao unapatikana Afrika kwa kuweka playlist mbalimbali kutokea sehemu tofauti tofauti za Afrika.
Yeah. Yeah.
Na Bongo Flava au ALIKIBA limebondokea bingo na amechaguliwa yeye kurepresent Bongo Flava.
Oh yeah.
By the way, nasikia kuna playlist imetoka, inasumbua sana huko.
Yeah. E bana, of course Apple Music wamekuja na hiyo hapo kitu, sio mara ya kwanza, ni mwendelezo, au sio?
Yeah, sure.
Lakini kwa this time around wamekuja kivingine. Ni kwa hii tutadili sana na mwanetu ALIKIBA ambaye anaiwakilisha Tanzania, au sio?
Yeah.
Hii issue inaitwa Bongo Flava Origins, au sio?
Yeah, yeah.
Ambao ni track list fulani ambazo zinatajwa na ALIKIBA, na by the way ametaja ngoma 48 kwenye hiyo list ambayo ameitaja, na ina jumla ya masaa kama mawili hivi. Kwa hiyo yani masaa mawili na dakika 53.
Na dakika 53. Na dakika 53.
Ya, kwa hiyo yani ukifuatilia kiundani utakuja kuona kwamba ilikuwa zinakatwa vionjo fulani tu vya nyimbo, as long as umekuwa mentioned pale ni kwamba ni appreciation.
Yeah.
Trending kubwa sana kuhusiana na hii story sio ALIKIBA kutajwa na Apple Music au hizo listi, au sio?
Yeah.
Kwa sababu amekuja na listi nyingi sana, au sio? Lakini kitu kikubwa ni kuwa yeye kwenye hiyo listi kuwataja wasanii wa WCB, au sio?
Yeah. Okay.
Ambapo ni record label ambayo inaongozwa au inamilikiwa na msanii Diamond Platnumz, hasimu wake mkubwa sana tunapohitaja Bongo Flava hapa Tanzania, mahasimu ni ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz.
Na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo expectations za watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba ALIKIBA atamkunjia mwanetu Diamond labda kwa namna moja ama nyingine, hataweza kumuinclude kwenye ile playlist yake.
Yeah, kwenye ile playlist.
Lakini good news ni kwamba wimbo ambao ALIKIBA of course ameshare mara kadhaa kwamba African Beauty ni miongoni mwa nyimbo zake pendwa sana ambazo zimeshawahi kufanywa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio wimbo ambao ulihusika kwenye list. Lakini sio hivyo tu. Mwanadada Zuhura Zuchu wimbo wake wa Fire pia ukawa included kwenye ile list. Ikawa tena imeongeza pale kamtaja hadi Zuchu. Unajua watu wanawanda why, au sio? Mbosso pia kutoka kwenye Kani P ngoma yake ya huyu hapa iliweza kuhusika pia, au sio?
Yeah.
Sasa mimi nimpongeze kwanza ALIKIBA kwa kuwa royal, kwa sababu hapo tunaondoka na dhamira mbili.
Yeah.
Honesty, kuwa honest lakini kuwa royal pia. Kwa sababu Waswahili wanakuambia huwezi kuzuia mvua isinyeshe, au sio?
Yeah, of course.
Kama ipo ipo tu, au vipi?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ALIKIBA sio tu yaani hakuwa na interest za mashabiki wengi wa muziki Tanzania kwamba mimi nitamkunjia Mondi na nini, lakini kama Mondi yeshawahi kufanya ngoma nzuri, kwa nini nisimuinclude mle? Kama ameweza ku include kina Jay Melody, au sio? Ame include kina Marioo humo ndani, kina Harmonize, kina Rayvanny wapo mle ndani kwenye Tommy Flavour, au sio?
Akina Tommy Flavour.
Kawataja wasanii wengi tu makinda ambao ukiwaangalia kiukweli kwa makubwa ambao wameyafanya, kweli tunakiri wamefanya vitu vizuri, lakini sio kama Diamond Platnumz ambao wamefanya. Kwa maana ya kwamba angeweza kuonesha chuki yake ya waziwazi endapo Diamond Platnumz asingehusika kwenye ile playlist.
Yeah. Asingemweka Diamond.
Kwa hiyo nimpongeze ALIKIBA kwa kuwa loyal, lakini pia kwa kuwa honest.
Au sio?
Yeah.
Na kidogo tu in short nataka unijibie hichi kidogo tu.
Yeah.
Uwepo wa ngoma moja ya Diamond Platnumz Na Marioo nimeona pia ametajwa mara kadhaa, nimemwona pia Tommy Flavour ametajwa kama mara tatu, mara, unanielewa vizuri au ni wewe unahisi ingekuwa labda wewe ungewekwa pale ungetaja ngoma moja ya Diamond Platnumz?
Yeah. Ingekuwa mimi maybe labda hata Diamond nisingemtaja. Au sio? Lakini of course mimi naweza nikasemaje, ningekuwa mimi labda ningezi include nyimbo nyingi za Diamond Platnumz ambazo ni kali, si ndio?
Yeah. Okay.
Lakini kwa ALIKIBA sasa yeye, umeona? Hii hapa tunaidiscuss ni issue ambayo list ambayo ALIKIBA naamini hii hapa ndo nini Bongo Flava Origins, ndio?
Yeah, the Bongo Flava.
Kwa hiyo kutaja wimbo mmoja wa Diamond Platnumz wala sio kesi, kwa sababu yeye ndo anaamini hiyo ndo ngoma yake nzuri kutoka kwa Diamond Platnumz.
Yeah. Okay. Kwa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo pia sasa tunakuja kwenye issue sasa ya interest, au sio? Na mimi naamini hizo ngoma 48 ambazo ALIKIBA amezitaja almost mara nyingi ndo zipo kwenye playlist yake, labda akiwa kwenye gari, akiwa amechill na wana, akiwa amechill na familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusiingie sana huko, ni mapenzi yake mwenyewe ALIKIBA, King Kiba mwenyewe.
Yeah.
Kwa African Beauty ndo ngoma yake pendwa kutoka kwa nani?
Yeah.
Kutoka kwa Nasibu.
Kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Yes, so far so good. Nimeiona pia wote ya Harmonize kutokea Made for Us album, bonge moja la track.
Yeah. Bonge moja la ngoma. Yeah.
So yeah.
Lakini nilichofurahi pia kuna ngoma za kitambo ambazo ziliweza kuhusika. Kwa mfano Professor Jay Nikusaidieje ambaye amemshirikisha Feruzi, lakini pia kuna ngoma ya AY pamoja na Jide inaitwa of course ipo mle.
Naona pia ngoma ya Professor Jay kusaidiaje. Nimeona pia na ngoma ya Q Chilla ya zamani.
Ehe, lakini pia ngoma yake ambayo alishawahi kushirikishwa na Godzilla RIP by the way, Milele, bonge moja la track,
Yeah. Milele bonge. Dust and Up pia nimeiona mule ya Chidi Benz.
mdundo ile pale Milele ile pale kwanza mdundo ni wa Makochali pale MJ Records, bonge moja la ngoma. Kwa hiyo playlist list ile pale ALIKIBA bwana ni kali.
Ni tamu.
Ngoma zote 48 ambazo wamezi include mle ndani, kwa mtu mwenye sikio la muziki anaweza kaelewa nini King Kiba alikuwa anamaanisha.
Yeah. Okay, list ni tamu, tuambie pia umeisikiliza, lakini kama hujaisikiliza unaweza pia ukaitafuta Apple Music pale ukaisikiliza hii playlist ya ALIKIBA au vipi, alafu ukaja ukatuambia comment yako ni nini. Bwana ALI KAMWE pia ni mwenetu, sio semaji la
Yeah. Semaji. Bana saizi wanakuambia semaji la nusu finali.
Finali uongo. Big shout out pia kwa Young African kwa kurepresent.
Yeah.
Tumeona pia hata Rais Samia amesema kwamba wameliheshimisha taifa.
Taifa, yeah.
Okay, so far so good, lakini mwenetu pia ana trendi, unaelewa vizuri, na kimekuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu ya trending yake sasa hivi yana trendi kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inaonekana kuna kitu ambacho kama kipo hivi kati yake na Hamisa MOBETTO pale kati, au sio?
Yeah.
Yeah, so watu wengi sana wanazungumza hii kwa namna moja ama nyingine mitandaoni, kitendo cha kuwekana sijui mara mahuku ma Insta story manini, alafu pia kuna comment pia kutokea kwa mkuu wa digital pale Young African.
My Insta story na nini, yeah. Young Africa, yeah.
So what's poppin?
Bana, of course mimi mwenyewe nimeona. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi naweza nikasema hizo ni fununu tu au tetesi, si ndio?
Tetesi za mapenzi.
Tetesi za mapenzi, achana na tetesi za soka za mwanetu Jacob Mlai, by the way, shout out wherever you are maniga, kwa sababu tetesi zako pia waga zina ukweli ndani yake, au sio?
Soka. Yeah man. Yeah.
Hizi tetesi hizi ni zile za ndani sasa za sijui tuwaiteje, ndo wambea. Sawa. Kwa hiyo hizo mpaka sasa hivi haijaidhinishwa wala haijawekwa wazi, ni kupitia tu Insta story, kwa sababu niliona ALI KAMWE aliweza kumposti Hamisa MOBETTO afu akaandika raha, au sio?
Yeah. Na ametia pia ile ngoma ya raha.
Ehe. Lakini kwa upande wa pili pia Hamisa MOBETTO yeye akamposti nani, afu akaweka kopa fulani vile alama ya moto hivi, au sio? Akamweka vile. Lakini kingine ambacho kilikuja kuwaaminisha watu ni kwamba Privadinho sasa alivyokuja kucomment pale na kuandika shemeji yangu, nini shemeji la nani? Shemeji wa Hamisa MOBETTO. Hiyo ndio ilikuja sasa watu kuconnect dots kwamba hapo kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini mimi naweza nikasema kwamba it's okay tu, kwa sababu mimi ambacho nakuja kukiona hapo, zamani tulikuwa tunasikia sana tetesi za mastaa kutoka na wasanii wa muziki, au sio? Kama ni mlimbwende labda mwanamitindo au nini, kama utasikia engo yake ya mapenzi labda zile zinazokiki na nini zinaenda sana kwa wasanii wa muziki, si ndio? Hususan Bongo Flava. Lakini this time around tunaona kwamba Tanzania sasa ina grow up, au sio? Sio tu kwenye muziki, lakini kwenye engo tofauti tofauti.
Yeah, sure.
By the way, mimi nitoe tu shout out kwa Wizara nzima ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu sasa hivi ndo talk of the town. Ukija kwenye engo ya michezo, Michezo by the way, Simba na Yanga zina represent kimataifa na nini, au sio? Ni kitu kizuri sana. Hata tu NBC yenyewe ufuatiliwaji wake umeongezeka. By the way, na michezo ya kubahatisha pia imeongezeka, ni kutokana na michezo hiyo hiyo.
Yeah.
Lakini tukija pia kwenye sanaa ndo kama hivyo, wasanii wakina Hamisa Mobetto hao tunaozungumza sasa hivi wanafanya vizuri, wana trend vizuri, ndio maana kimataifa pia show mbalimbali za international tunaziona, ndio maana tuko pale, au sio? Tukija kwenye utamaduni pia ndio pia Kiswahili chetu hichi hapa, mavazi ambayo wanayavaa kwenye kazi zao mbalimbali ni miongoni mwa utamaduni, lakini kikubwa zaidi ni lugha, au sio? Ndio ina represent utamaduni pale.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha ALI KAMWE ambaye ni mwanamichezo na Hamisa Mobetto ambaye ni mrembo mlimbwende, naweza kusema ni msanii, mwanamitindo, mwigizaji na mwanamuziki pia, kuongelewa kwanza ni kitu kizuri, kitu kizuri sana kwa sababu tumewini kwenye michezo.
Wana mitindo. Yeah.
Sio tu wasanii ndo waweze kutoka labda na warembo au kwa sasa hivi tunaweza tukaona.
Na warembo na nini?
By the way, alikuwepogo nani yule aliyezaa na Irene Uwoya? Alikuwa anaitwa Ndikumana, of course, kutoka Rwanda.
Ndikumana. Yeah.
Rest in peace. Alikuwa ni mwanamichezo ambaye aliweza pia ku make headline miaka ya nyuma hapo kwa kuwa na mlimbwende huyo hapo Irene Uwoya, lakini this time around pia kama kweli ALI KAMWE ana nia ya dhati ya kuwa kimapenzi na Hamisa Mobetto, mimi sasa Maushapu Rasta kutoka VOT Media, mimi na bariki kabisa.
Anaishi pazuri au?
By the way, kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nimeona pia Priva. Priva umekuwa kama mtindo wake sasa hivi, na kuna moja kati ya clip ambayo ameshare muda si mrefu.
Yeah.
Amesema kwamba mimi kama shemeji yake Hamisa Mobetto anaziandaa kadi fulani hivi za Yanga, anazisupply kwenye mataifa mbalimbali.
Yeah.
Tumeona kuna kadi za Marekani, mashabiki wa Yanga waliokuwa Marekani, sijui wapi wapi.
Yeah.
So anasema mimi kama shemeji yake Hamisa Mobetto, mzigo wapo wa kadi nishauandaa, unaenda.
Bana, alafu unajua kitu kingine ambacho club zetu hizi tunaingia sasa kwenye michezo ambayo tunaiassociate na ENT, au sio?
Yeah. NTL.
Yeah. Club zetu zinakuja kuwini vizuri sana kwa kutumia vijana, au sio?
Vijana ya kitu ambacho napenda hicho.
Unajua miaka ya nyuma kidogo wakati sisi tunakuwa, msemo ambao ulikuwa na trend sana, viongozi wa siasa, wazazi wetu, sijui walimu, walikuwa wanasema vijana ni taifa la kesho, au sio?
Yeah.
Lakini this time around tunaweza tukaona kwamba vijana ni taifa la leo.
La leo.
Alafu hiyo leo yenyewe nao vijana ndo sisi wenyewe ndo tunafanya hivi. Na utaona tu the way hivi vilabu kutoka vimeanza kuwatumia vijana, by the way impact yake ni positive sana kuliko negativity, au sio?
Ni kubwa au sio?
Kwa hiyo ni kitu kizuri, mimi natia baraka bwana. Wewe ALI KAMWE, wewe ishi tu na dada yetu, kwa sababu tushasikia pia anatoka hadi na Rick Ross sijui na nani. Kwa hiyo upo na mtu mkubwa, mtu sahihi, ataboost brand yake, lakini ataiboost hadi Yanga, atajiboost na yeye mwenyewe, alafu mambo yanakuwa tu fresh.
Yeah. Okay. Okay, japo Hamisa ni Simba lakini akihamia kwa Yanga nadhani unajua ukipenda boga penda na ua lake, au sio bana?
Unapenda na ua lake, yeah man. Yeah.
So big shout out pia kama ikitokea ni kitu tu fulani hivi kizuri.
Yeah.
Hamisa ni mrembo, najua kila mwanaume ambaye nilijali anatamani kuwa naye, au sio bana? So tuambie wewe unaionaje kapo ya Hamisa pamoja na ALI KAMWE, au sio? Hizi hapa ni trending chapter ambazo zime kick kwa leo, sisi tunaona tuifunike chapter, au sio?
Yeah. Yeah man.
Tembelea pia kwenye VOT Studio kwa ajili ya kurekodi mziki mzuri, lakini pia kupiga picha, na tuna darasa pia la muziki ambalo wewe unaweza ukajifunza vifaa mbalimbali kama drums, unaweza kupiga kinanda, au sio, na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Allen Sniper kwenye vyanzo vyangu, au sio?
Yeah.
Niko na my brother.
Yeah, bana mimi ni Mosha Prasa _255 pale Instagram, lakini kitu kingine ni kwamba hapa hapa VOT Media pia kuna darasa la kuhusiana na swala zima la filamu, au vipi?
Yeah man.
Kuna filamu ambayo tunaiandaa inaitwa Kasri la Bakobile. By the way, muda si mrefu itakuwa hewani, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunakaribisha watu ambao, mtu ambaye anajisikia kwamba ana kipaji cha uigizaji, tunaye mwalimu tu ambaye amebobea vizuri kabisa kwenye engo hiyo hapo ya filamu, au sio?
Yeah, sure.
Utafundishwa bure kabisa, lakini utapata platform pia ya kuwa muhusika kwenye filamu hiyo hapo. On top of that kwamba hiyo filamu itakuwa inarushwa live kabisa kupitia YouTube channel ya VOT Media, na mihuri imeshapigwa mzee wangu, yani wakurugenzi wenyewe ndo wanaisubiria hiyo kasri kwa hamu zaidi. Na good news ni kwamba huyo Bakobile mwenyewe ambaye anamiliki kasri ndo mimi mwenyewe hapa Mausha Prasa, au vipi?
Kasri. Yeah. Oho, Bako Benge bana, big shout out kwa Bako Bile.
Yeah, wakali, yeah man.
Nikupe maua yako mwanangu Bako Bile.
Afu wakali wa mashote pia kama kina Comic Mashoti hapo Cliff wapo kwa ajili ya kushika
Yeah. Wakali wa production.
yani kuproduce, kushika makamera na nini.
Yeah man.
Kwa kila kitu kipo sawa, nikukaribisha wewe ambaye unaona kabisa una kipaji. Tunapatikana hapa Rozi, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti Malimbe. Fika hapa, maelekezo yote utayapata hapa. Lakini Instagram na Twitter ni vot_media, Facebook ni votmediatz.
Bwana, see you next time. We out.